Mambo vipi vipenzi vyangu, natumaini mko poa, mnaendelea vizuri. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Jumapili tulivu kabisa jamani, tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala la fashion and design. So vipenzi vyangu, napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, lakini mchakato bado unaendelea jamani. Kwa wale wenyeji, mchakato bado unaendelea kuweza kupigia kura mshono ambao unautaka. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini usiache kucomment na kulike na kushare video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Mchakato wa kuchagua mishono 10 bora bado unaendelea. Unachotakiwa kukifanya mpendo wangu, kama ni wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, ni kuweza kuchagua mshono ambao utakaokuwa utaingia katika top 10 ya mishono 10 ya kuweza kutufungia mwezi wa 6. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuweza kubonyeza neno like kwa mshono ambao utakaokuwa umeupenda. Lakini pia unaweza kuweka comment ya vikopakopa vingi sana, vi like, vikopakopa vingi sana au vimoto 100% kwa mshono utakaokuwa umeupenda, ili uweze kuingia katika top 10 yetu ya kuweza kutambua mishono iliyo bora, mishono mizuri kabisa ambayo kuweza kutufungia mwezi wa 6. Leo unaona kabisa nimeanza na mambo fulani hivi ya jejejeje hivi, jumpsuits mabwanga nimeanza nayo. Lakini huko mbeleni mpendo wangu kuna mambo mazuri sana. Ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho, aisee utaondoka na kitu kimoja nzuri sana. Maana TZ Fashion tunachokifanya ni kuwaletea mishono mipya kabisa inayotoka, lakini pia kupata nafasi ya kupiga kura katika mshono ambao utakaokuwa umeuchagua. Kwa hiyo tunaleta mishono ya aina nyingi, tunaleta vitambaa, tunaleta vitenge, abaya, tunaleta batiki, aina zote za mishono ambazo unazitaka zipo hapa TZ Fashion. Swaga, wale wanaotaka swaga jamani, wale wanataka mishono ya kishua ipo hapa TZ Fashion. Simple dresses, mishono ya kuvaa kwenye mialiko, mishono ya events mbalimbali, umealikwa kwenye party yoyote hujui utavaa nguo gani, chagua TZ Fashion. Lakini bado mchakato wa kuendelea kupanga makabati yenu, bado mchakato unaendelea. Mwezi wa 7 ukifika tarehe 1 tunaanza kupanga makabati yetu jamani, kuweza kuchambua mishono mizuri ya kisasa na kuweza kuitathmini mishono hii ambayo tumeweza kukuandalia. Tunaanza na mshono wetu jamani wa kwanza, huo hapo tunauona jamani. Angalia tu muonekano wa hiyo nguo jamani, si unauona we mwenyewe, sitaki kuongea sana, nahitaji tu comment. Mimi nitazungumza kidogo, lakini waamuzi wa mishono hii ni nyie. Mnatakiwa tu kusema kwamba mshono huo unapita au unaendelea kubaki. Tukienda na mshono wetu mwingine, huo hapo umechanganyiwa kitenge na kitambaa, blue duck imeweza kunoga. Na wachieni nyie, niambieni unaupa maksi ngapi mshono huo. Kama tunautia kapuni, tuutie kapuni. Kama unaendelea na safari, basi weka comment hapo au weka like kusema kwamba mshono huu utaingia katika top 10 yetu. Haya, tunaendelea na mishono mingine. Outfit hiyo hapo, mshono wa party, katika parting za harusi, wedding yoyote, niambie utaupa maksi ngapi au ni 0? Haya, na wachieni nyie ndo waamuzi wa hiyo mishono hapo. Umeupenda, please comment. Unauoka kapuni, achana nao, usiweke chochote. Kama utakuwa umeupenda, weka like hapo. Kama utakuwa hujaupenda, achana nao. Tunaenda na mshono wetu mwingine, huo hapo. Hiyo ni bwanga ambayo ina bodysuit kwa juu na ushungi umevaliwa hapo. Umeupenda, please comment. Hujaupenda, achana nao na waachieni. Yani leo mimi nazungumza kidogo tu, lakini nyie ndio waamuzi wa hiyo mishono. Haya wapendwa wangu, tunaendelea na vazi letu jingine, black and yellow. Hilo hapo tunaliona. Ni simple, kitambaa kimetulia. Kama kijatulia pia naombeni comment hapo. Hilo hapo vazi tunaona kabisa ameshika kipepeo chake, kilemba kimefungwa, mpangilio umekaa vizuri au umekaa vibaya mpendwa. Kama umekaa vibaya achana nao, kama umeupenda tunaendelea na safari nyingine ya kuweza kuangalia mishono ambayo nimeweza kuandalieni. Jamani, mimi napendeni sana rangi za white. I say huu mshono mimi naupa 100% uweze kuingia katika top 10 yetu kwa sababu mimi mwenyewe nimeupenda. Kama haujaupenda wewe jamani, ila mimi nimeupenda. Mshono ni mzuri sana. Haya wapendwa wangu, tunaendelea. Hiyo hapo nguo nyingine. Tunaendelea jamani. Fashion mpya hiyo hapo, kilemba kimekaa kimetulia, lesi tunaionaje? Yaani tutakapokuwa tunachambua hii mishono jamani, usichambue tu mishono kwa haraka haraka, unatakiwa kuangalia mshono mwanzo mwisho. Huo mshono unafaa? Angalia kifua, angalia hips, angalia tumbo, angalia mkono, angalia kilemba. Yaani usiangalie tu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapiga kura zetu mpendo hapa, tutakuwa tunapiga kura za maana. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia hii mishono, angalia mishono kwa utulivu kabisa. Ni picha itakayopita, angalia mishono kwa utulivu sana. Twende hapo. Lesi, angalia juu, angalia katikati, angalia chini. Unaupa max ngapi mshono huo? Kuna white, kuna black. Unaupa max ngapi hapo? Haya wapendwa wangu, yaani utakapokuwa unaangalia mpendwa, angalia vizuri eh? Okay, tunaendelea vazi letu jingine hilo hapo. Hiyo ni jeje, lakini angalia muonekano wake, angalia hiyo nyavunyavu ilivyokaa hapo chini. Kwa hiyo niambie hapo unaupa max ngapi? Kama unautia kapuni, tutie kapuni pamoja. Kama unaendelea na safari, basi uendelee na safari hiyo hapo. Haya wapendwa, tunaendelea jamani, bado hatujamaliza. Mishono ipo mingi sana, hatujamaliza bado jamani. Tunaendelea mbele jamani, hiyo hapo. Jamani, hii nguo ni nzuri, angalia rangi yake. Na hii mishono jamani hapa, hiyo ya huu hapo, una rangi tofauti tofauti. Mimi nimependa hiyo rangi tu hapo, nimeipenda muonekano wake. Lakini rangi zipo nyingi sana. Ni wewe mwenyewe kama unataka rangi nyingine utaniambia hapo kwenye comment, mimi nitaleta. Blue color kapo ndio hiyo hapo. Kama unautia kapuni, tia kapuni. Kama unaupenda basi bonyeza like. Tutaenda hivyo jamani ili tuweze kupata top 10 ya mishono mizuri ya kuweza kutufungia mwezi wa sita. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaenda hivi. Tutakuwa naelezea kidogo, lakini nyie ndio mtakao kuwa mnapiga kura. Haya, tunaendelea na mshono huo hapo. Kama umeupenda, naomba bonyeza like. Kama haujaupenda, tia kapuni uendelee na safari nyingine. Huu jamani ni muonekano mpya wa hii nguo. Hii nguo jamani tusiweke katika yani hiyo nguo bado ni mpya, haijatoka. Nimewavujisha tu kidogo, lakini bado hiyo nguo haijatoka, nimevujisha tu kidogo. Haya, tunaendelea na vazi jingine hilo hapa. Niambie, hilo vazi tunalitia kapuni ama tunalipa maxi ili liendelee na safari yetu? Haya, niambie vazi hilo hapo la swaga jamani, raba imetulia eh? White color je, imetulia jamani. Mimi napendaga jamani rangi nyeupe. Sitaki kuambia ni jamani sema dhambi, hapana. Mimi rangi nyeupe huwa nazipenda sana. Na kuvaa nguo za simple simple kama hivyo bwanga huwa naelewaga sana. Kwa hiyo kama hujaipenda, wewe tia kapuni tu. Kama umeipenda, weka like, iendelee na safari ya kuweza kuingia katika mchakato wa kuchagua top 10 ya mishono bomba, mishono mizuri sana. Tunaendelea jamani, mishono ndio hiyo hapo inaonekana. Hebu niambie huo je, tunaufanyaje huo mshono hapo? Tunaufanyaje? Tunautia kapuni, muonekano wake uko vipi? Haya jamani, vipenzi vyangu, kuna huo hapo. Tumalizie malizie hivyo kuweza kuchagua mishono yetu mizuri. Nikipata comment nyingi hapa I say itakuwa vizuri sana. Mimi sina la ziada, tukutane next video. Mchakato na